Viungo vya mwili moja tunasaidiana. Utumishi wetu tunaupenda na twasaidiana, twasaidiana sote, twasaidiana sote, twamaliza kwa shangilio na kwa bidii kazi yetu. Amen. Tufungue Biblia zetu ndani ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 12 na mstari wake wa 12. Neno la Mungu linasema hivi, Wakorintho wa kwanza 12:12 nasema, kwa sababu kama mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule mmoja vilivyo vingi ni mwili mmoja, hivyo hivyo na Kristo. Kwa sababu katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa katika mwili mmoja, kama Muyunani au Muyahudi au Muyunani, kama tukiwa watumwa au wenye huru, na nasi sote tumenyweshwa katika Roho mmoja. Kwa sababu mwili si viungo kimoja, lakini ni vingi. Kama mguu ukisema, kwa sababu mimi ni mkono, basi mimi si wa mwili, kwa sababu hii si wa mwili. Na kama sikio likisema, kwa sababu mimi si jicho, nami si la mwili, kwa sababu hii si la mwili. Kama mwili mzima ni jicho, kusikia ni wapi? Kama mwili mzima na kusikia kunusa ni wapi? Lakini sasa Mungu ametia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyopendeza yeye. Na kama wote wangekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, lakini mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sihitaji wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia mguu, sihitaji wewe. Basi zaidi sana viungo vya mwili vinaonekana kwa zaidi vinaonekana kwa udhaifu zaidi, vinahitajika zaidi. Amen. Amen. Tunakuwa na somo ambalo tulilolianza tangu siku ya ine, na tulisema kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa ushirika. Mungu ndiye mwanzilishi wa ushirika, na tulisoma sana ndani ya kitabu cha Mwanzo, ndani ya kitabu cha Mwanzo sura 1:26 tunaona Mungu anasema kwamba ni sherti tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Inaonyesha kwamba pana ushirika katika mbingu na ndani ya ushirika muna utendaji wa uumbaji. Amen. Katika ule Mwanzo sura 2 tunaona 2:18, tunaona Mungu anasema haiko vizuri Adamu abakie peke yake, nitafanya wa kumshiriki. Amen. Na Adamu alipomuona Adamu alifurahi, akawa mwenye furaha kuu. Na tunaona jinsi anasema kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake na wataambatana na mkewe. Na hii ni moja ya ushirika ambao hata Yesu katika kitabu cha Mathayo 19 anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na hii ni moja ya lengo kubwa la Mungu kwamba aishi pamoja na mwanadamu. Amen. Ule Mwanzo sura 3 mstari wake wa 8 hadi 10, Mungu ambaye aliyeumba mtu anaenda kumtafuta katika shamba, anaenda kumwangalia na iko anaita, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Adamu anakuwa na maneno ambayo alisema, Bwana, nalisikia sauti yako, lakini nalijificha sababu niko uchi. Na tunaona katika hayo, tunaona ushirika wa Mungu na viumbe alivyoviumba. Na wataalamu wa Biblia wanasema kwamba ilikuwa kati ya mazoezi ya Mungu kuja kumwangalia Adamu. Na ndani ya hiyo mazoezi tunaona alifika saa za azuhuri, anakuja kumtafuta Adamu. Na Adamu alijua kwamba Mungu mara kwa mara hufika kufanya majadiliano na yeye, sababu Mungu alisema tumfanye kwa mfano wetu. Na hiyo mfano wa Mungu ni ule utukufu wa Mungu ambao uliokuwa pamoja na Adamu na Eva katika shamba la Edeni. Na tunaona katika uumbaji wa Mungu alipomaliza kuumba vyote, ukiangalia kwa ile kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu amemupatia utawala, utawale vyote ambavyo Mungu alivyoviumba. Na hii ni moja ambayo tulisema ya kwamba ni mzuri sana kuwatembelea wengine. Ni kawaida ya Mungu kuwatembelea watu. Ni kawaida ya Mungu kuzungumuza na watu. Na mwalimu mmoja anasema ya kwamba Mungu anapendaka kuongea, anapenda kusema na watu, anapenda kuonya watu. Na ndani ya hii tunakutana kwamba katika hii Amosi anaisema kwamba sitafanya jambo bila kuwaambia manabii wangu siri. Maana yake kuna siri ya Mungu anayoifunua kwa watu wake, na hiyo siri ni moja ya ushirika wa Mungu pamoja na mtu. Mungu atusaidie. Na hii tuliipata pia katika kitabu cha Isaya, Isaya 41 mstari wake wa 5 hadi 7. Tunaona visanga vikaokopa, ncha ya dunia ikatetemeka, wakaitana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Amen. Uwe na moyo mkuu, usiregea, hapana, usitetemeke, hapana. Na tunaona jinsi seremala na ule mfua dhahabu wakatiana moyo, wakasema ni kazi njema tunayoifanya.
Wakaifunga kwa msumari isitikisiki. Lakini unaposoma ndani ya ile sura yake ya 8 kwa ile Isaya 41, Yakobo akaogopa sababu ya ile ushirika ya wale watu waliotengeneza hiyo sanamu. Yakobo akaogopa. Tena Mungu akamwendea Yakobo akamwambia, Yakobo, usiogope, nitakusaidia. Amen. Nitakusaidia Yakobo, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Na hii ikamtia Yakobo nguvu, sababu anakuwa pamoja na Mungu. Amen. Hii ndiyo kawaida ya Mungu. Mungu anasema sitakuacha, nitakusaidia. Kama alivyoambia Musa, Musa, nitatembea pamoja na wewe na nitafanya kazi pamoja na wewe, na huko Misri nitakufanya kama Mungu mbele ya Farao. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ni moja ya ushirika mkubwa wa Mungu ambao daima tunapasha kuishi ndani yake. Na hii ikiwa ndani ya Zaburi ya 133 mstari wake wa kwanza anasema, tazama ilivyo vyema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mstari wa tatu anasema ni pale Bwana aliamuru baraka, naam uzima wa milele. Amen. Ninaamini kwamba jambo hili ambalo ninalolisema sio ngeni kwako, sababu Mungu ameweka watu kusaidiana. Mungu ameweka watu kufanya mambo makubwa. Mungu ameweka watu apate kujipatia heshima katikati ya watu, na hiyo heshima ambayo Mungu anayojipatia katikati ya watu ni mule tunakutana uweza wa Mungu na mamlaka ya Mungu. Unapoona ndani ya kitabu cha Samueli pale ambapo Daudi anaenda kukabiliana na Goliati, na Daudi anasema nimekujia kwa jina la Mungu wa Israeli unayemtukana. Na tunaona jinsi Goliati alianguka. Wakati Goliati ameanguka, tunaona jinsi wamama waliimba wimbo wa sifa, wakasema Sauli aliua maelfu 1,000, lakini Daudi ameua maelfu 10. Na hiyo ikaleta changamoto mkubwa katika muji, sababu waliimba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Na hii ni moja. Tulisema ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 mstari wako wa 41 na mstari wako wa 42, mitume walidumu katika mafundisho na katika ushirika na katika kumega mkate. Amen. Jambo lile lilikuwa la maana sana na ilikuwa jambo la nguvu, na tunaona jinsi watu wengi walijia umoja ya mitume na kazi ya umoja na ushirika walioifanya ambayo ilitikisa mungini yote mzima. Na hii unaposoma kwa ile sura ya kwanza mstari wake wa 4, Yesu anawaambia musitoke Yerusalemu, mungoje ahadi ya Baba. Yaani jambo la ushirika ni jambo la kimbingu ambalo Kristo Yesu anakuja kuihakikisha katika dunia. Na ikiwa amekuja kuihakikisha katika dunia ili dunia ipate kumjua Mungu na Kristo ambaye alikuja kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanakaa katika umoja.
Unaposoma ndani ya kitabu cha Yohane 17 mstari wake wa 3, utaona Yesu iko anahakikisha habari ya Baba, anatémoigner kwamba Baba, wale ulionipa nataka wakujue wewe na Kristo ambayo uliyemtuma. Na kwa pale chini anasema ndani ya ile ushirika ya kutangaza shuhuda ya Baba, kufunua Baba, mamlaka ya Mungu ikaonekana katikati ya watu, ili Mungu apate kujipatia utukufu ndani ya watu. Amen. Na tulisema kwamba Mungu amekuchagua wewe, Mungu amenichagua, na tunaona ndani ya Waefeso sura 4:11 anawafanya wamoja mitume, manabii na walimu na wachungaji, na hiyo yote kwa kusudi la kukamilisha mwili wa Kristo. Na tukasema kwamba kuconclure kwa hiyo siku ya tano, tukasema ndani ya kitabu cha Wakolosai 4:17 ambayo neno la Mungu linasema umwambie Arkipo aiangalie sana huduma aliyokabidhiwa na Mungu ili apate kuitimiza ile ambayo Mungu ametukabidhi. Ya mara ya kwanza ilikuwa ni ushirika, ushirika. Na Yesu wakati anaenda kuendea kifo, mara aliwakusanya wanafunzi wake kwa chakula, na wakati banatafuta kukula, Yesu anakamata maji na mshwari amewatawaza miguu, na tunaona Petro anasema, "Bwana wangu, haiwezekani wewe kunitawaza miguu." Na Yesu anamwambia, "Nisipokutawaza miguu hauna ushirika na mimi." Petro akasema, "Bwana wangu, haiko tu miguu, uninawisha mwili yote mzima." Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie ya kwamba mtu akitoka ndani ya ushirika anakuwa na udhaifu, anakuwa hawezi. Nitoe mfano kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Usiku ya ndoa ya mtoto wangu niliona watu wengi walikuja, na nikasema réussite ya ndoa ya mtoto wangu ni sawa réussite ya kabumbu. Amen. Ule anayeyaza apokee sifa mwenyewe, lakini sifa zile zote zinachangia équipe mzima, na tunaona bafana bote banashangilia kwa mtu mmoja ambaye ameyaza. Na hii ndiyo ushindi. Ushirika haiangalie faida ya mtu binafsi, inaangalia ushirika wa société nzima. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ndiyo ambayo tunataka kueleza kama watumishi wa Mungu ambao wameitwa na Kristo kubaki katika ushirika. Amen. Acha nikupatie changamoto kidogo. Katika Mezali 6 mstari wake wa 6, kuna vidudu vidogo ambavyo wanaita sisimizi. Mezali 6 mstari wake wa 6. Hivyo vidudu banaviita tena siafu, na ingine Kiswahili naita inchwa, mchwa. Na hivyo vidudu vinatumika na ushirika mkubwa. Hivyo vidudu hujiwekea akiba wakati wa mvua, wakati wa jua hauwezi kuviona, na vinatumia chakula ambavyo vilivyojiwekea akiba. Na hivyo vidudu vinatembea kwa umati mkuu. Hivyo vidudu Vinavuka hata mto, hata kama unajaa. Maana yake vina ushirika wa pekee. Sijui kama umekwisha kuviona, lakini imoya inakamatiaka kumugulu ya mwengine, ingine kumugulu, ingine kumugulu, na binafanya mrorongo mkubwa. Zile kubwa zinafanya zile ndogo kuingia kwenye mgongo, na zote zinavukishana kama lukamba. Bwana Yesu asifiwe. Ni vidudu vyenye akili, na Mathayo anasema kama wema wenu usipozidi ile ya waandishi na Wafarisayo, hatuwezi kuingia mbingu. Ndiyo maana Yesu anawaambia katika kitabu cha Petro, iweni na akili mkikesha katika sala. Sababu ya hii akili inajifunza kwa wengine na kwa kazi iliyofanyika. Hata pia Mungu huwaangalia watu wenye akili, na tunamwona Mungu amemkamata Noa, ufanye safina. Yona Mungu amempatia vipimo, na Noa amepatia watoto wake wa nyumbani kwamba tutajenga sawasawa na namna Mungu alivyotuamuru kufanya. Na tunaona ushirika wa jamaa la Noa ilifanya kuwaokoa viumbe ambavyo Mungu alivyoviumba. Ni kitu ya maana sana, ni kitu cha kushikamana nacho, na ikiwa ni kitu cha kushikamana nacho, tunakipata pia ndani ya kitabu cha Wafalme wa Pili sura 6 mstari wake wa kwanza na wa pili. Wana wa manabii wanaona mahali ambapo wamekaa ni padogo, na wanamwendea Elisha, wanamwambia, Bwana, mahali tunapokaa ni padogo, uturuhusu twende kukata miti kusudi tujipanulie eneo. Na tunaona mtu miongoni mwa wale manabii aliyejaliwa moyo wa hekima akamwambia, Bwana wangu, uende pamoja na sisi. Amen. Usibakie wakati wengine wanafanya tendo la ushirika. Enda pamoja na wengine, tenda pamoja na wengine, saidia pamoja na wengine. Ndiyo maana ile kitabu cha Isaya kinasema wakaambiana kila mtu na mwenzake, uwe na moyo mkuu, moyo mnene, moyo wa utendaji, moyo wa bidii, moyo wa kuinua, moyo wa kusaidia. Na hii ndiyo inahitajika katika kanisa la Mungu, inahitajika sana. Na ikiwa inahitajika hapa ambako tunasoma ndani ya Wakorinto 12:12 tunaona ushirika wa mwili, ila ushirika wa mwili ambao unaonekana kama viungo vingi, lakini kinakuwa ndani ya mwili, na hivyo viungo vyote, hakuna kiungo kilicho kikubwa kuliko kingine. Kila kiungo kina thamani ya mwingine. Mungu atusaidie. Na hii ndiyo inafanyika, na tunaona kunakuwa maulizo makubwa. Mguu hawezi kusema mimi si wa mwili, wala mkono hawezi kusema mimi si wa mwili. Na mtruazieme tuliwezake kusoma kahadisi kamoja juu ya tumbo, mkono ikasema weye tunakupatiaka tu, wewe unakulaka tu. Kinywa nayo kinasema se kama si ya saga nikupatie hautaona. Vyote vikafanya mgomo, vikasema hatutakupatia, haufanyake kitu. Vikafanya mgomo. Siku ya kwanza mkono ikasikia inaanza regea. Siku ya tatu mate ikaanza kukauka, akasema tunarevese hapa, mambo inaharibika. Kumbe viungo vyote vinasaidiana. Bwana Yesu asifiwe.
Viungo vyote vinasaidia. Jana niko natumika humu, muti kadogo kakaniangukia mulicho, nikaita mtu kuya niangalie mulicho, na nikasikia likamasi natakuya nini. Viungo vinatumika kwa ushirika. Saba linitosha hako, nikasikia mwili inapumzika. Mungu atusaidie sana. Sababu ya hii nataka nikuambie kama neno la Mungu linavyosema, usitoke katika ushirika. Ushirika una nguvu, ushirika una mamlaka, na ushirika wetu unapendeza sana. Amen, unapendeza sababu wale wote ambao Kristo aliyewaita, aliyewatoa kutoka giza akawaleta karibu na uweza wa Mungu, Yesu anawaombea, anatuombea daima. Baba, nakuomba uwasaidie wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Na hii ndiyo maombi ya Yesu daima. Kama vile wewe mzazi hauwezi kufurahia watoto wako waingiwe na chuki ya kutengana. Sasa Mungu mwenyewe anachukia kuachana, kuvunja ushirika. Unaposoma ndani ya kitabu cha Malaki sura 2:16, neno la Mungu linasema mimi Mungu nachukia kuachana. Mungu anachukia, lakini Mungu anataka sote tukae pamoja. Na nilitoa mfano mdogo ambao ndugu zetu walinisaidia, walinitumia hata maimaje ya nyumba village. Watu walikuwa na ushirika wa pekee. Kama Floria angejengesha nyumba, alipasha kutuita sisi washamuka wote, kila mtu anaenda kuleta mugozi ile lukamba, analeta nyasi, analeta muti, tunaenda kujengea mwenzetu. Usiku moja mtu anabakia munyumba. Amen. Na tukazitoa tena mfano, kama ungeingia mweneo na bashamuka wanakupatia etandi ya kulima, anafanya mwinzo, maana yake kazi ya ushirika, banakuja banafanya ile kazi kwa nguvu, na kwa siku chache anapata chakula. Nguvu za ushirika. Sasa nataka uelewe jambo hili. Kanisa ambalo ni taa yenye kuangaza katika dunia. Tunaposoma ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura 6, unaona Petro banaingiwa na ghasia juu ya ugawanyaji wa chakula. Petro anasema ya kwamba sisi hatutaacha neno na maombi. Maana yake tuchague watu miongoni mwetu wenye ushuhuda mzuri na wanaojawa na Roho Mtakatifu, tuwaweke katika ugawanyaji wa chakula. Na tunaona jambo lile likapendeza mkutano, wakasema ni jambo njema, wakawaweka watu. Mungu atusaidie sana. Na hii ni moja ya kusudi la Mungu. Ujue kwamba Mungu amekuweka hapa uwe msaada kwa wengine, uwe msaada kwa wengine. Tulisema siku ya ine, e bwana, siku gani ulifika kwa rafiki yako? Siku gani? Flori, usinijibi. Siku gani? Ninataka ushirika wetu usio wa maneno tu, hapana, uwe katika matendo. Maana kitu kinachoogopesha dunia ni ushirika wa watu. Wale watu wana ushirika wa pekee. Siku moja, siku yenye tulihamiaka kule kwetu, papa mwenye alituuzishiaka akatafuta kutuzarau. Batoto yangu na mke wangu bakamwambia, tunaona unapitisha kipimo, Asi tutaita procureur saa hii, hii dossier tunataka ibeba ku parquet. Papa mwenye aliuzishaka pale akamwambia, mimi sitasema kabila yangu, akasema aba batu bakikushitaki taifa lao lote bataenda ku parquet juu yako. Depuis pale hakufikaka tena kwetu sana, tuona nasema mbe bako na procureur, ah, bale habaachanaki. Na ile ndiyo kanisa tunapashwa kuokopwa sababu ya ushirika, sio kwa maneno. Na tunapofika watu watajua ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Waimbaji tuwe na ushirika, waimbaji tuwe na ushirika, waombaji tuwe na ushirika, watumishi tuwe na ushirika, tushirikiane sisi kwa sisi, maana ile ndiyo nguvu na msingi wa kanisa. Wenzetu waliishi katika ushirika, na tunaona jinsi shetani analoga walio wengi, anawaloga. Enda kuangalia Anania mwenye alijitosha mushirika, alikufa ghafla. Na ikiwa unaweza kutokujua kwamba katika ushirika ni mule muko uweza wetu na nguvu yetu, tubaki katika ushirika sawasawa na ushirika wa mwili. E Bwana, usiniambie kama unanipenda, tunakaa pamoja sawasawa na wazungu ambao wametuloga. Ase sitaenda kwa Flori na kunipatia aliko toka kule. O, nikifika kwa Flori bibi yake alishaivisha bugali, asemie sitakula bongo yako. Wakadumu katika kumega mkate. Tukule pamoja. Chakula iko na nguvu, chakula inahakikisha agano. Na Yesu anasema kila mnaponikumbuka fanyeni hivi, mkule na mkunywe. Sasa wewe unajifungia kubyako, lupango yako haifunguliwaki. Nani mwenye anaingiaka mulupango yako? Watakatifu waingie. Amen, watakatifu waingie, sababu sisi ni watoto wa baba moja, na sisi tu viungo vya mwili moja, na hakuna mwenye anaweza kujiinua juu ya kiungo kingine. Na ukipatwa na shida, sote tukue pale. Jina la Bwana libarikiwe. Si nataka nimalize na kukuambia hivi, yawezekana umepungukiwa na nguvu za ushirika. Ndiyo, unaweza kupungukiwa. Anasa za dunia hii zinaweza kukupunguzia mwendo, au mateso unayoyapitia yanaweza kukupunguzia mwendo, sababu tunaona yule aliyekaa kwa kisima cha Bethesda alikosa mtu, alikosa wa kumshiriki. Na mgrupe ya kanisa niliona kananika moja ka video kamoja kanaonyesha umati wa kanisa, lakini walio wengi wanagonjwa bila kuwashiriki mpaka nakufa. Sinanye mlikaona. Na ile haiwezekani kwa watu walio pamoja, maana waliangaliana kila mtu na mwenzake. Kwenye Mungu anaambia Yakobo, usiogope, nitakusaidia. Tusitarajie tu Mungu tu ndio akiatusaidie, na wewe fanya hatua pamoja na Mungu. Mungu atusaidie. Ni onyi ambalo nililala kwa moyo wangu, na wakati wowote mahali Mungu atanipa neema ya kutangaza habari njema, nitasema juu ya ushirika, na wakati mwingine nitasema ushirika unasamehe makosa, unasamehe makosa. Hauwezi kukaa ndani ya ushirika ukikataa kuonywa. Kubali pia kuonywa makosa kusudi tuendelee. Makosa yako ukubali bakuonya. Mwalimu mmoja ananiambia ya kwamba Uniambie makosa yangu na uniambie uzuri yangu, kisha nakwambia, e Bwana, kweli ile nafasi ya udhaifu tuikatae, tukamate nafasi ya nguvu. Amen, tukamate nafasi ya nguvu. Na mwalimu wa siku ya pili alisema kwamba e Bwana, usiangalie vidonda ulivyoumia jana, angalia utukufu wa Mungu ulio mkuu juu ya ile vidonda, ili upate kuendelea. Na hii ndiyo kanisa, tutoke katika udhaifu tuingie katika hatua mpya, na kanisa la Mungu litasimama. Mungu atusaidie na Mungu atubariki. Amen. Tutaomba Mungu. Sitakuambia, lakini wewe mwenyewe unajua. Anza upya leo, kama mwandishi Ufunuo anavyosema, kumbuka mahali ulipoanguka ukatubu. Baba uliye mwema, ninakushukuru sababu wewe ni Mungu mwenye upendo mkuu.